Nazidi kuwakumbusha Shabiby Line tunaungana na Wizara ya Afya kwa ajili ya magonjwa ya milipuko hasa ugonjwa wa corona. Ndugu abiria, sisi kama Shabiby Line tunawapenda, tunawajali. Sasa tunataka kuwapaka hand sanitizer. Hiyo ni liquid ambayo inasaidia kuua bakteria kwa asilimia 99.9. Ndugu abiria, tunaomba ushirikiano kwa hilo.
Naitwa Edward Magawa, meneja wa mabasi ya Shabiby. Sisi kama kampuni tuliamua kwa dhati kwa sababu sisi tunahudumia abiria na mabasi yetu yanasafiri kwenda mikoa mbalimbali. Sasa baada ya kusikia tishio hili, kwanza kama kampuni chini ya mkurugenzi ilikaa na kufikiria jinsi gani ya kufanya kwa abiria wake kutokana na jambo hili ambalo limekuwa ni tishio sana. Kwa hiyo sisi kabla ya Wizara ya Afya kuja kutuambia ili zoezi liwepo, lakini kama kampuni tulishalianza, ikiwa ni pamoja na kutoa matangazo jinsi ya kujikinga na corona kwenye mabasi yetu yote. Ukiingia kwenye mabasi yetu utakutana na matangazo kwenye TV pale kwa ajili ya kujikinga na corona, lakini tukaamua kwenda mbali zaidi kutoa huduma hii ya dawa ya kuua bakteria, kwa sababu kwenye basi tunapakia abiria wa kutoka sehemu mbalimbali. Sasa ili kujaribu walau kufifisha bakteria, tukaona ni bora tutoe hii huduma, na ambayo sisi tunaitoa bure kabisa. Tunaitoa bure kabisa kwa ajili ya abiria wetu, kuhakikisha abiria wetu wanakuwa salama muda wote. Tunafikiria kufanya hivyo. Kwa hiyo tunahakikishia abiria wetu watakapokuwa wanasafiri na mabasi ya Shabiby, tunawahakikishia kwamba tuko pamoja kwa ajili ya kujikinga na ile janga la corona. Moto ipo, kuna baadhi ya abiria hawajaelewa vizuri tatizo hili. Kwa hiyo unapokwenda kumpaka dawa hii unakutana na maswali, kwani mimi naumwa? Lakini tunajaribu kuwapa elimu, na uzuri sasa hivi Wizara ya Afya kupitia vyombo vya habari wanajitahidi sana kuelimisha watu juu ya jambo hili. Kikubwa serikali iendelee kutoa elimu kwa Watanzania wengi ili wafikie. Kuna watu ambao hawafikiki kiurahisi na vyombo vya habari, basi watumie fursa ya watumishi wao kufika hata vijijini kutoa elimu hii. Na hizi dawa za kuua bakteria wajaribu kuzisambaza, japo zinauzwa ghali kidogo, lakini wajaribu kuona jinsi gani zinafika kwa wananchi ili waweze kujikinga.
Kwa jina naitwa Lucasian. Natoka Dodoma kuelekea Arusha. Kuhusu hili zoezi, mimi naona ni vizuri zaidi iliwe endelevu, kwa sababu tupate, yani mfano kama sisi tunaelekea huko Arusha, kwa jinsi tulivyopata hiyo ya kuweka kwenye mikono at least, lakini tungeomba ingekuwa more motivated, kwa sababu kuna wengine ambao bado hawajajua kuhusu hili tatizo na bado kuna sehemu nyingine wanahitaji hii huduma more. Kwa hiyo tungeomba lingekuwa endelevu na liwe kwa hata kama kwa sehemu nyingine, ili at least liweze kupungua na liweze kunaniliwa. Wangu tu kwamba waifanye iwe endelevu kwa sehemu nyingi, na pia sio watupatie maji tu, I mean hiyo dawa tu ya kuweka mikononi, bali watupatie at least zile maski, kwa sababu wamesema hii inasambazwa kwa hewa. Kwa hiyo tupatie zile maski nini, kwa sababu huku kwenye usafiri ni rahisi sana kuambukizana.
Kwa jina naitwa Suleiman Simba. Hii hatua inayochukuliwa hasa na ndugu zetu wa Shabiby ni hatua nzuri sana, ukizingatia kwamba ishaanza kusogea katika wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo kwa hawa kufanya matangazo mara kwa mara, kufanya tahadhari za mapema zaidi, kwa ni jambo zuri sana, na anastahili pongezi kwa hilo alilofanya, na wengine makampuni mengine ya mabasi wanatakiwa kuiga mfano huu wa kufanya hizi tahadhari mapema kabisa, kwa sababu kama tunavyojua ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya kama hivyo kushikana, kwa njia ya hewa. Kwa hiyo kuchukua tahadhari za mapema ni bora zaidi na ni muhimu zaidi. Tayari zaidi kuzidisha kutoa matangazo mara kwa mara, kwa sababu sisi wa Tanzania kama tunavyofahamu ni watu ambao tutakapoelimishwa mara kwa mara, basi ile tahadhari tutazidi kuichukua kwa mara kwa mara katika mazingira ambayo tunayoishi, katika mazingira ambayo kama hivi, katika mikusanyiko ya watu, katika mabasi. Kwa serikali zidi zaidi kutoa elimu zaidi hasa katika mikusanyiko ya watu, mastendi kama hivi, katika mabasi, katika masoko. Pia iko haja pia serikali kufanya tahadhari kama hizi pia katika masoko.
Watu katika masoko iwe wanachukua tahadhari hizi za kupaka hizi dawa hata kabla kuingia sokoni pia, ili kuepusha, maana mtu anaweza kujisahau. Desturi sisi wa Tanzania 90% ushazoeana kwa kusalimiana kwa kushikana mikono. Kwa hivyo hizi tahadhari zitakazochukuliwa na elimu katolewa mara kwa mara itakuwa pia ni sababu ya kuweza kuzidi kuepuka huu ugonjwa na kuweza kuchukua tahadhari kwa umakini zaidi.
Florence Majani ni abiria, natoka Dodoma naenda Dar es Salaam. Tumeona wakati tunaingia tumepewa sanitizer abiria wote kabla tujaingia kwenye gari. Hiyo inadhihirisha kwamba serikali na jamii kwa ujumla wameshaanza kupata uelewa kidogo kuhusu namna ya kuanza kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona ama COVID-19. Kwa hivyo nadhani walichoonyesha Shabiby kiwe mfano wa kuigwa kwa taasisi nyingine kwenye ofisi, serikali za mitaa, ofisi za serikali, taasisi za kawaida, lakini zaidi hasa pia nyumbani, lakini na kwenye shule za watoto wadogo, kwa sababu wao wanakuwa exposed sana kwenye uchafu, wanacheza, wanashika vitu, bakteria. Kwa hiyo nadhani hii kinga, kuanza kujikinga ni jambo bora sana, na kama Rais alivyoagiza, waandishi wa habari sisi, mimi ni mwandishi wa habari, tuwe wa kwanza kuanza kutoa elimu kwa umma kuhusu maambukizi ya virusi vya corona, lakini zaidi ya sana namna ya kujikinga, kwa sababu vyombo vya habari ndio nyanja pekee ambayo watu wanaweza wakapata ufahamu na uelewa kwa urahisi. Atakachosema waziri mwalimu, atakachosema rais kitapelekwa kwa wananchi kwa njia ya vyombo vya habari. Kwa hiyo tuendelee kujikinga, tuendelee kupeana elimu sisi kwa sisi, lakini waandishi wa habari pia tuwe tuna uhakika na habari tunazochapisha ili tusije kupotosha umma. Kama mlivyosikia Israel, kuna watu wamekunywa pombe wakifikiri wanajikinga na virusi vya corona, watu 31 wamefariki. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunatakiwa tutoe taarifa sahihi kwa vyombo vya habari, kwa jamii, ili tusije tukatoa taarifa ambazo zinaweza zikaleta madhara zaidi ya haya ambayo tumeyaona yakitokea duniani.
Mimi naitwa Christopher Mgoji, ni medical personnel. Napenda kuzungumzia habari za COVID-19 au coronavirus. Kwa ujumla ni kwamba ugonjwa huu ni pandemic au tunasema ni ugonjwa ambao unasambaa dunia nzima. Kwa sasa hivi haimaanishi kwamba huko China Tanzania huwezi kufika. Kwa hiyo kwa sasa hivi ugonjwa huo upo karibu sana na nchi yetu, na hivyo tunatakiwa kuchukua tahadhari za kina zaidi kwa ajili ya kuweza kujikinga na maambukizi ya kirusi hicho. Labda kwa kuanza kwanza ningefahamisha kwamba hichi kirusi kwanza hakina tiba wala hakina chanjo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni vyema sisi kama Watanzania kuanza kuchukua tahadhari tukiwa majumbani, tukiwa maofisini, tukiwa makazini, tukiwa kwenye shughuli zetu za kila siku kuweza kujilinda. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni kwamba kirusi hichi kinaweza kuambukiza kwa njia mbili tofauti. Njia ya kwanza, njia ya hewa kwa kuvuta au kwa contact. Nikisema njia ya kuvuta ni kwamba mtu mwenye virusi hivi akipiga chafya, virusi hivi vinaweza kukaa katika hilo eneo zaidi ya dakika 10 vikiwa hewani. Kwa hiyo ni rahisi mtu pia kuweza kuvuta na kupata maambukizi. Kwa hiyo tahadhari kubwa katika watu ambao watakuwa na dalili za ugonjwa huu kama ifuatavyo. Dalili ni kama kupiga chafya, kuwa na mafua makali yenye homa kali, kupata maumivu ya kichwa, kupata maumivu ya koo mfano wa tonsillitis. Ukiwa na dalili kama hizo, unaona unakohoa sana au unapiga sana chafya, ni muhimu kuzingatia yafuatayo. Kwanza, kuto kutumia kitambaa kimoja kupiga chafya kwa muda mrefu au kwa mara kwa mara. Kuto kutumia viganja kupiga chafya, nikimaanisha kwamba kwa kutumia kukohoa kwa njia hii hapa. Badala wake, mtu ambaye anahisi anakuwa anapiga chafya au anakohoa mara kwa mara, anaweza kutumia tishu au kutumia hii triceps, kiganja anakunja nusu kwa kukohoa akiwa amevaa eza shati au nguo yake, anaweza kuzuia vile virusi kuenea kwa eneo hilo. Lakini taratibu nyingine ya kuweza kujilinda au kukinga na watu wengine pia, utumiaji wa sanitizer. Sanitizer ni jeli au material fulani ya jeli ambayo yenyewe nature yake imetengenezwa na alcoholic isopropanol ambayo yenyewe ina uwezo wa kuua seli ya kirusi ambayo ni ile ukuta wa kirusi.
Kwa hiyo ile pale inafubaza ule ukuta na kuweza kukiua kile kirusi mara moja. Lakini pia sanitizer inasaidia mikono kutokuwa mikavu. Mikono yako inakuwa iko wet. Lakini ili uweze kuwa salama zaidi, unapohisi kwamba umetumia sanitizer lakini bado umeendelea kupita katika maeneo ambayo huyaamini au unahisi yanakuwa na contamination au yamekuwa yameambukizwa kirusi, unashauriwa kuendelea kutumia sanitizer. Haijalishi kwamba ulitumia dakika ngapi zilizopita, lakini kama kuna sehemu uligusa ambao ulishika au ulisalimiana na mtu ambaye unahisi hayuko salama, unaruhusiwa kuendelea kuitumia muda wowote. Lakini sanitizer sio mbadala wa kuosha mikono. Naomba tukumbuke hapo. Sanitizer ni kipindi ambacho huwezi kunawa mikono kwa maji na sabuni, unatumia sanitizer. Kama uko sehemu ambako unaweza kutumia maji ya sabuni, ni vyema zaidi, mikono yako itakuwa salama. Lakini sanitizer tunashauri sana watu ambao wako maofisini ambako wanakosa maji au sabuni pia ya kunawisha mikono, au watu ambao wanakwenda kupanda lifti, watu ambao wanakutana na watu wengi kwa wakati mmoja, au wanatumia milango mingi kwenye ofisi zao au sehemu ambazo wapo, wanaruhusiwa kutumia hiyo na wanashauriwa kutumia hiyo mara kwa mara. Lakini kama uko sehemu ambako unaweza kutumia maji, tumia maji zaidi ya dakika 20 au sekunde 20 ukiwa unaosha mikono na sabuni. Lakini pia tufuate taratibu pia za uoshaji wa mikono, hiyo ni jambo la msingi sana. Kitu kingine pia ni uvaaji wa maski. Unapokuwa unaenda kwenye shughuli zako au sehemu ambazo kuna mwingiliano wa watu wengi, unashauriwa tuvae maski. Maski inasaidia kwa sababu kile kirusi, ile size yake ya kirusi hakiwezi kupenetrate au kupenya kwenye zile nyavunyavu ambazo zipo kwenye maski. Kwa hiyo njia za kujikinga za haraka ambazo sisi wa Tanzania sasa hivi tunaweza tukazitumia, cha kwanza ni sanitizer, lakini kingine pia unaweza kutumia maski endapo unaenda sehemu ambazo zinakuwa na mwingiliano wa watu wengi. Nyingine ya muhimu ambayo ningependa kuizungumzia zaidi ni sehemu za public transport. Sehemu yote ambapo unatumia usafiri ambao ni public, ni vyema sana kuchukua tahadhari. Sanitizer ni rahisi kuwa nayo kwa sababu sasa hivi inapatikana maduka yote, maduka ya dawa pamoja na maduka ya kawaida pia sanitizer unaweza kuipata kwa bei rahisi. Kwa hiyo watu ambao wanapanda Uber, wanapanda mwendokasi, wanapanda mabasi ya kwenda mikoani, wanapanda daladala, ni muhimu kuwa na sanitizer kwa sababu wanaopanda na kushuka ni watu wengi na si wote ni watu wema. Kuna wengine anaweza kupenga makamasi akapaka kwenye sehemu ambayo umeshika, kwenye zile chuma za kushikilia kwenye gari na nini na vitu kama hivyo. So ni muhimu pia unapopanda kwenye basi, kabla ya kupanda una sanitize mikono yako vizuri, alafu unapanda basi, na unaposhuka pia unakumbuka kufanya kitu hicho hicho the same ili kuweza kuwa umejilinda. Lakini pia unapoona mtu ana dalili za ugonjwa huu, anapiga sana chafya, anapata homa kali, watu wengi siku hizi wanapenda kwenda maduka ya dawa moja kwa moja kununua dawa na kujitibu. Naomba muende kituo chako cha afya cha karibu ili uweze kupata huduma ya karibu na huduma ya haraka zaidi kuliko ni kununua dawa na kutumia. Unaweza ukawa unafubaza zile symptoms, lakini kumbe ugonjwa unazidi kukua na inafika sehemu ambako mtu utashindwa kusaidiwa. Kwa hiyo cha msingi, sehemu zote ambazo zinahusisha misongamano ya watu, sana sana kwenye transport, hizo public transport, lakini pia watu wa benki wale tela, mtu anakuja pale anakukabidhi fedha, lakini ile hela inawezekana yeye mwenyewe yule aliyekukabidhi naye amepata infections. Nao pia wanashauriwa kuvaa mask na kuvaa hata gloves pia wanapokuwa wakifanya kazi zao. Lakini pia wakimaliza shughuli zao pia kusanitize mikono yao ni jambo la msingi sana. Na tukumbuke kwamba sanitizer ni muhimu nzuri ambayo unaweza kufunga kwenye mkono. Unaifunga kwenye mkono, usiweke mfukoni. Kuweka mfukoni ni kwamba unaweza kusababisha zile contaminations zikabaki kwenye nguo yako. Sawa, kwa hiyo sanitizer nzuri inakuwa ina lock hapa mkononi, unaibeba mkononi. Na watu wengi wamezoea sanitizers ni ubisho. Naomba tukumbushe kwamba sanitizer sio ubisho. Zamani watu walikuwa wakiona ukimsalimia mtu, ukichukua sanitizer ukapaka mikononi, mtu anaona kama umemnyanyapaa au umemuona mtu wa tofauti au umemchukulia ni mchafu. Lakini sasa hivi tunasisitiza sana personal hygiene, usafi binafsi. Kwa hiyo sanitizer ni muhimu zaidi, ukiweza kununua sasa hivi itapatikana kwa bei nzuri, lakini ugonjwa utakapofika hapa kwetu nadhani sidhani kama utaipata kwa bei ambayo uliwahi kuijua mwanzo. Kwa hiyo ni muhimu kununua nyingi na kuhifadhi ndani kwa manufaa yako baadaye na uweze kujilinda na familia.